الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, sema ewe Muhammad kuwaambia enyi makafiri, siabudu munachokiabudu, wala nyinyi hamukuwa ni wenye kuabudu ninachokiabudu, wala mimi sikuwa ni mwenye kuabudu ambacho munaendelea kuabudu, wala nyinyi pia hamuabudu mnachokiabudu. Nyinyi muna dini yenu, nami nina dini yangu. Kwa sura hii tukufu tunapata maudhui kuwa waumini muna dini yenu, waumini muna dini yenu, shikeni yenu. Waumini muna dini yenu, shikeni yenu. Kwa sura hii tukufu na maudhui hii ambaye tumesema waumini muna dini yenu, shikeni yenu, Suratul Kafirun ni sura ambayo ni sura kubwa mno na yenye mambo makubwa mno ya akida, na ni katika sura mbili ambazo zimetangaza baraa, umbali wa kidini, kujitofautisha na dini nyingine. Suratul Ikhlas au kitaka uite Suratul Samad na Suratul Kafirun. Hizi ni sura mbili ambazo zimemtangazia Muislamu kujiweka kando na dini nyingine maadamu yeye ni Muislamu. Kwa hivyo ashike yake ya Uislamu. Qala al-Asma'i, amesema huyu mwanachuoni al-Asma'i, kana yuqalu lahuma, ilikuwa kukisemwa kwa sura hizi mbili, al-mutashaqqaqatani, al-mutashaqqaqatani, yani sura mbili hizi, ay albari'atani minan nifaq, sura mbili ambazo Zinamuweka mtu kando na unafiki. Anapozisoma na akazifanyia kazi, zinamuweka kando na unafiki. Wakana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie, yaqra'uhuma, akipenda kuzisoma sura hizi mbili, fi rak'atay al-fajr, katika rakaa mbili zile za sunna kabla ya alfajiri. Kabla fardhi ya alfajiri hujaswali sunna ile ya alfajiri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuzisoma sura hizi mbili, Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas. Wa fi tawaf, rak'atay tawaf, na katika rakaa mbili baada ya kwenda kufanya tawaf katika Kaaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizisoma sura hizi mbili katika sala yake hii. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu munachokiabudu. Nenda katika aya nyingine umwangalie Mungu alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha, kisha tukakujalia wewe kukupa sheria kutokana na amri zetu, fattabi'ha, zifuate. Wala tattabi' ahwaa, wala usifuate hawa alladhina, za wale ambao la ya'lamuna, hawajui. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa kwamba amepewa sheria azifuate. Sheria aliyopewa ni ya dini ya Uislamu, ajue namna ya kumwabudu Mola na awafundishe watu kumwabudu Mola, azifuate, wala asifuate hawa za wale wasojua. Hawa ni kwamba mtu aweke lake aone hili nalo tulifanye litakuwa ni zuri, tumekakatazwa. Sasa ikiwa maneno ni haya, ili hii aya hii au sura hii tukufu yatuelekeza wapi? Sura hii Kul ya ayyuhal kafirun, sababu yake ni nini? Ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na da'wa zake, namna alivyong'ang'ana na namna Makureshi walivyong'ang'ana kutaka kumregesha nyuma, utakuta hapana budi hii aya ndiyo iliyokuja kuwakomesha, au hii sura ndiyo iliyokuja kuwakomesha na kuwakatisha tamaa kabisa. Mtume alipokuwa aliwafanya da'wa, vitisho vilikuja vingi, mpaka kutishwa ammi yake. Isitoshe mpaka wakamwendea wenyewe sasa kumshawishi, E Muhammad, ikiwa hili ambalo wewe wapigia kelele ni umaskini, basi tutakusanya mali ya Waarabu kwa kila upande ili wewe uwe tajiri zaidi, tukupe hawa mali uwe ndiye mbora katika matajiri wa Kiarabu. Na ikiwa pengine ni mahaba ukusumbua, basi tutakutafutia msichana mzuri kabisa tukuozeshe ili hizi kelele zako ziishe.
Wataka tutakupa cheo ili uwe kiongozi katika Waarabu, lakini haya mambo uyaache. Ama ikiwa ni ugonjwa, pengine umerogwa, sema pia tutakutafutia mwenye kukuagua wewe akutibu uwe sawa. Zote hizi ni njia kutaka kumrejesha katika yale walionayo, aiache tauhidi na aache kutangaza tauhidi. Yote haya hayakumbabaisha Mtume wala hayakumregesha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma, akawa yuendelea na dawa yake. Ikafika sasa katika jambo la mwisho, wakamwambia Muhammad, twaona tufanye hivi sasa, hili jambo litakuwa ni sahali. Wewe wapigania kwamba watu waabudu Mungu mmoja, hatutokataa sasa kuwa tuabudu Mungu mmoja, lakini tufanye hivi: taala ta'budu alihatana sana wa na'budu ilahaka sana. Njoo tuelewane, uabudu miungu yetu mwaka mmoja na sisi tutaabudu Mungu wako mwaka mmoja. Itakuwa kumekuwa na musawatu fi dini, usawa katika dini. Na hili ndilo lilowatatiza watu wakisikia usawa katika dini, ni kwamba tushirikiane katika dini, si kushirikiana na mtu katika dini yake. Ni kwamba mwenye dini yake afanye dini yake, nawe mwenye dini yako fanya yako. Si usawa katika dini kwamba yeye akifanya lake nawe umo katika lake, na wewe ukifanya lako naye uko katika lako, sivyo? Haitakuwa ati mtu aje hapa Ijumaa na wewe Jumapili mkwenda jitumbukiza kanisani kwa kuwa nyinyi mlikuja Ijumaa na sisi tumekuja Jumapili. La, isipokuwa kwa kuna matokeo mengine, lakini kidini hilo halimo. Na ninarudia tena kusema, sijasema kwamba Muislamu haingii kanisani wala Mkristo haingii msikitini. Muislamu aweza kuingia kanisani, Mkristo anaweza kuingia msikitini, itategemea ameingia kwa lipi, itategemea ameingia kwa lipi. Na sitaki kuyasherehesha hayo, tutakwenda tutakosa haya tuliyokusudia hapa. Lisema mbele na leo nimelisema tena. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Hapa kuna akwali, siabudu munavyoviabudu. Kauli ya kwanza wanavyoni wanasema ya kuwa hapa utaona kuna aya zimetajwa mara mbili mbili. Wakasema atikrar, hii tikrar iliyoko hapa litaakid, ya kutilia nguvu, wa ziyadatul maana, na kuzidi maana. Hii ni moja katika kauli zao wanavyoona. Utakuta la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'biduna ma a'bud. Hizi wakasema hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanavyoni wakasema ya kuwa la a'budu ma ta'budun, yani la a'budu al-yawm ma ta'buduna al-yawm, siabudu leo munavyoviabudu leo, siabudu sasa munavyoviabudu hivi sasa. Wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamukuwa ni wenye kuabudu ninachokiabudu mimi, yani almustaqbal, pia mbeleni hamwezi kuwa mwenye kuabudu ninachokiabudu mimi, yani mustakbal. Wala ana abidun ma abadtu, Wala mimi siwi ni mwenye kuabudu, yani mustakbala, mbeleni pia siwi ni wenye kuabudu kile mnachokiabudu. Kwa hivyo awakatisha tamaa, si mmekuja kwamba niabudu Mungu wenu na ni muabudu wangu, na wakatisha tamaa, si sasa wala si baadaye. Hiyo ni kauli ya pili. Kauli ya tatu inasema ya kuwa la a'budu ma ta'budun, yani la a'budu al-asnam allati ta'budun, mimi siabudu hayo masanamu ambayo nyinyi munayaabudu. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamkuwa ni wenye kuabudu ninachokiabudu. Yani Allah haielekei kabisa, wala nyinyi hamwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ana abidun ma abadtum, wala mimi sikuwa ni mwenye kuabudu mnavyoviabudu. Yani ibadati la tushbihu tariqata ibadatikum, ibada yangu haiwezi kufanana na njia ya ibada yenu. Wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamkuwa ni wenye kuabudu ninachokiabudu. Ay la taabuduna, nyinyi hamuwezi kuabudu bishariati, kwa sharia yangu. Mimi namuabudu Mungu, nyinyi mwamuabudu Mungu pamoja na Mungu, haziwezi kufanana. Ndio utaona hawa tunaosema wenzetu, ukikutana nao kwambia sote tuabudu Mungu mmoja, bali tariqa mukhtalifa, sote tuabudu Mungu mmoja, njia ni tofauti. Sisi tuabudu Mungu mmoja tu bila ya mshirika, wao waabudu Mungu wakamtengenezea na mwana sijui na nini na nini. Kwa hivyo ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hilo haliwezekani. Sasa tukae tukijua hakuna njia ya kwamba tutakuwa sawa katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema watu wawili duniani, faminkum kafiru wa minkum mu'min, miongoni mwenu kuna kafiri na miongoni mwenu kuna mu'min. Watu wawili, muslim kafir, Muislamu na kafir. Sasa ili utake kuweka huo usawa utakao wewe mpaka uende huku, walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kuridhika na hawataridhika Mayahudi wala Wanasara mpaka ufuate mila yao. Aambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mungu amwambia nini Mtume? Maneno yakiendelea, aliposema maneno haya hatta tattabi'a millatahum, Mungu amwambia qul, sema ewe Muhammad, inna hudallah huwal huda, kwamba muongozo wa Mungu ndiyo muongozo wa sawa wa uongofu, usipewe muongozo mwingine, muongozo wa Mungu ndiyo muongozo wa sawa. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sura hii naye akawakatisha tamaa, hakusema kwamba sikuzoea kuwaita makafiri hapa, nsemeje? Na hii sura imesema waambie enyi makafiri. Na Mtume alikuwa ni mtu wa nidhamu, na Mtume alikuwa ni mtu apendaye watu, na Mtume alikuwa hapendi kukasirisha mtu, lakini Mungu amemwambia qul ya ayyuhal kafirun, fakana la budda minhu an yaqula lahum qul ya ayyuha inna Allah anzala alayya qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mpaka ikafika mwisho wa sura lakum dinukum waliya din, nyinyi muna dini yenu na sisi tuna dini yetu.
Ilipokuwa ni hivyo, na Mtume akabainisha kwa matendo na maelezo wakati alipofika Madina, fawajada nnas lahum yawman, akawapata watu wana siku mbili ndani ya Madina wanasherehekea. Mtume akawauliza ni za nini? Akasema hizi ni siku zetu kutoka zamani tunasherehekea, kina Nairuz na Mahrajan, siku hizi wanasherehekea ni idi zao. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qad abdala Allahu, hakika amewabadilishia Mwenyezi Mungu nyinyi, abdalakumullah, Mwenyezi Mungu amewabadilishia nyinyi bihima, kwa hizo siku mbili, yauma, amewapa siku mbili nyingine. Ingelikuwa ni usawa, ambia sherehekeni hizo na wapana mbili nyingine, ili muingie huku na huku, zisipotee zile na hizi ziwe. Lakini aliwakatia moja kwa moja, kwa kuwa hizo ni idi za kikafiri, Mungu kawabadilishia, hamupaswi kuzisherehekea hizo, zenu ni hizi, Idul Fitr wa Idul Adha. Moja kwa moja zikakatika na hazikuwa tena katika mipangilio yao, na wakaziacha. Wale ambao wako katika ukafiri wao wakaendelea na siku zao zile na sherehe zao, lakini Waislamu wakawa na zao mbili. Lidha sisi tuna zetu. Kwa hivyo Muislamu muumini, shika yako. Tumebakisha siku moja, utawaona Waislamu wamejiingiza ambapo si pao, wamezishika ambazo si zao, japokuwa juzi walikuwa wameshika pia ambazo si yao. Mambo ya tahnia, kupongezana na wasokuwa wao. Nini hili? Na hili kuna baadhi ya wanavyoni walolisema kuwa hakuna ubaya, lakini hawajazichunguza hizi fatwa za wanavyoni walozungumza. Ukichunguza ni fatwa za nchi ambazo ndani yake kuna shida ya migawanyiko, wakatoa fatwa hii ati kusipatikane nini? Tanafuru ad-dawliya. Lakini halipo hilo wala halipaswi. Angalia Ibn al-Qayyim rahimahullah amesema katika maneno yake kuhusu masala haya. Qala Ibn al-Qayyim, asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, at-tahniya bisha'air al-kafar au bisha'air al-kufr, kupongeza kwa tangazo lolote na jambo lolote ambalo ni katika alama za kufru, al-mukhtasatu bihi, ilohusiana na dini hizo, haramun, ni haramu hilo, bil ittifaq, kwa ittifaq ya wanavyoni. Mithlu, mfano, an tuhanniahum biayadihim wa saumihim, kuwapongeza wao kwa idi zao na saumu zao, kama kuambia Eidul Mubarak alayhi, kamwambia mtu ubarikiwe katika idi yako. Bihadha al-Eid, kwa idi hii, asema Ibn al-Qayyim, fahadha in salima qailuhu, kwa neno hili lao atasalimika mwenye kulisema hili, min al-kufri, kutoka katika ukafiri, yani asiingie katika ukafiri, fahuwa, basi yeye kwa hilo alilolifanya, min almuharramati, hilo jambo alilolifanya ni katika mambo ya haramu. Ikiwa hukukufuru, lakini umelifanya jambo ambalo ni la haramu. Wa huwa, na huyo aliyefanya hivi, bimanzilati, ni katika daraja ambayo an yuhannia bisujudi salib, kama mtu ambaye amempongeza mtu aliyesujudia msalaba. Maneno ya Ibn al-Qayyim. Unapompongeza kwa hizi, Kwa sherehe zao hizi ni kama uliyempongeza aliyesujudia msalaba, kwa sababu aslia hii wao wenyewe husujudia nini? Msalaba. Kwa hivyo yote ni mamoja. Asema maneno haya Ibn Qayyim, kisha asema bal dhalika adham, bali hilo ni kubwa zaidi, ithman, kuwa ni madhambi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, wa ashaddu maqtan, na ni hasira kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bishurbi lkhamri, kushinda mtu aliyekunywa pombe, wa qatli nafsi, na kuua nafsi. Pengine mtu aweza kusema asalala, kumpongeza tu itashinda mimi kunywa pombe. Kwani wewe si umetajiwa msalaba? Dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni ipi dhambi kubwa? Qal ashirk, ni shirk, na haya yanayofanywa ni ya shirk. Wewe unapompongeza unampongeza mtu fi shirkiyatihi, katika ushirikina wake. Kwa hivyo ni hilo hilo ambalo umelipongeza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa aya hii, la a'budu ma ta'budun. Sisi tukiambiwa la a'budu ma ta'budun, tunajua siabudu mnachokiabudu. Ni kipi ambacho wewe Mtume unakiabudu na Waislamu wanachokiabudu? Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Anachokiabudu Mtume na sisi waumini ni kile alichoelekezwa ndani ya Qur'ani: enyi watu, muabuduni Mungu wenu ambaye khalaqakum, amewaumba nyinyi, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Huku ndiko tulikoelekezwa. Kwa hivyo tukitoa tahnia iwe ni tahnia ya ibada. Na kwa nini hili likatazwe? Kwa sababu Idi zote, nisikilize vizuri, Idi zote murtabitatun bidiyana, zimefungamana na dini. Hakuna idi iliyoko katika ulimwengu isipokuwa imefungamana na dini. Kwa hivyo tukisema Eidul Fitr wa Eidul Adha imefungamana na Uislamu. Wewe ukisema masala sijui Happy New Year, sijui Christmas, imefungamana na dini ya Kikristo. Ukisema maharajani sijui nini, imefungamana na ziko nyingi. Yoyote utakayoisupport itakuwa wewe umejiunga na wale katika lile waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Tulilonalo ni kwamba sisi hujifanya ati ni wema. Siku ya Idi aliniambia Eid Mubarak, na mimi hata hapa mmwambie happy sijui New Year, hata mmwambie hivi. Wewe wazijua hizo unazomwambia mtu happy New Year, New Year, ndivyo usemavyo? Hebu fikiria jamani, nataka umujue sisi tuna Januari mpaka Disemba. January, February, March, April, May, June, July, August. Yote haya ni majina ya miungu. Yote haya ni majina ya miungu. Wata September, Oktoba, Novemba, Disemba. Na ilikuwa hakuna Januari na Februari, ilikuwapo inaanza March, ndiyo mwezi wa kwanza kwa Warumi, kusudia Mungu wao. April, June, July, miungu. Ukienda katika August ndiyo utakwenda kupata, katika August utakwenda kupata kwamba ni kiongozi wa Kirumi. Tena wengine ni miungu Ambao ni mke wa kwanza wa Mungu. Sasa sisi tunaposimama kusema Happy New Year kwamba tasherehekea ile miungu ambayo tulikuwa tumepangiwa. Nikisema ilikuwa ni miezi 10 tu. Baadaye kwa kutaka kutangamana Warumi na wengineo, ikabidi waongeze Januari na Februari. Nendeni mkaangalie hii miezi hii haya majina, angalia asili yake, utakuta mpaka ilipoletwa katika lugha ya Kiingereza na Kiarabu. Utayakuta haya majina yote yametoka Kirumi, kisha yakaletwa katika Kiingereza na Waarabu nao wakayatemka hivi. Sasa miezi yote asili yake ni hayo. Pamoja na hiyo Januari na Februari ilipoongezwa pia tukaongezewa miungu. Miezi miwili tu ya viongozi wa Kirumi ambao walikuwa wao ni viongozi wakubwa, na mwisho nao katika kubadilisha sheria wakapewa ile kama title yao kutuzwa, ikawa ni jina la miezi. Sasa yote tunayoyafanya twenda kinyume. Tukiangalia takwimu ya hii ya dini ya Kiislamu, hebu iangalie miezi ya kubandikwa. La, tuna asli utaipata katika Qur'ani. Ikiwa haikutajwa katika Qur'ani utaipata kwa nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoitaja kuwa miezi ni mingapi? 12. Mungu kataja na Mtume kataja 12, na hawa nao wakafanya takwimu wakafikia hapo 12. Lakini mwajua Ethiopia mwaka wao na miaka mingapi? Una miezi mingapi? 13. Angalieni mambo ya akili za watu, lakini kidini alivyosema Mungu na alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa. Kwa hivyo tusendeni na yasokuwa yetu, tushike yetu, tuifanye dini yetu kisawasawa. Msende katika mikesha kupambazukia sijui New Year, New Year ipi yako? Kipi kipya? Kipi kipya? Na pongezi gani wampa nani? Jamani, ndiyo pale sasa tutakuwa sisi twavutwa taratibu taratibu. Ikiwa sisi hatuwezi kuvuta watu, tutavutwa sisi, na ndiyo twavutwa, kwa sababu sisi tumeambiwa tufanye dawa kwa nguvu, tuwafanye watu wayapende yetu na wayajue yetu, lakini imekuwa twabadilishwa sisi twayapenda yasiyokuwa yetu, na kisha katika akili yetu huona kwamba sisi twafanya uzuri. Hatufanyi uzuri, twaiyumbayumbisha dini yetu, na tukiiyumbayumbisha ndipo pale sasa tunakuja kushindwa katika mengi, na ndipo ukaona twashindwa tena kiubaya sana. Hebu angalia ulimwengu sasa, ulimwengu mzima wajua kwamba kuna sikukuu yaja, maandalizi, matangazo kila mahali, shughuli kila aina, watu wameanza mambo ya kazi zote zimeanza kwa ngojewa siku mpya ya mwaka. Tulipomalizwa, kwanza tulimalizwa kwa kuwa hatukuwa na misingi ya kujisimamia na miezi yetu, tukamaliza mpaka ikawa mishahara twalipwa kwa miezi hii. Tutaishika hesabu, tutaishika. Kila mmoja ajua mwezi wa isha kitu kaingia. Na nikamwambia Shawwali yamalizika, kimalizika 4 hakuna mshahara. Lakini hii yajulikana Disemba yamalizika, mshahara waingia. Kila mmoja ana hesabu, kila mmoja hesabu ana. Tukamaliza hapo sasa, na mengine yote yaletwa hivi, yaletwa hivi, tutajikuta hatupaelewi kabisa pa Uislamu.
Na pengine hatari iliyoko lao aweza msimamisha Muislamu kwamba hebu nianzie Shawwal mpaka usikilie Ramadhani, baba uangalie mishini. Nimejaribu hii kwa wanafunzi mimi mara nyingine mpaka ikabidi niwaandikie vile wanavyojua Januari wenyewe, kisha waandike na vile wanavyoitwa Kiswahili. Mtu kimwambia mfungo mosi huwa ni mwezi gani, mfungo pili huwa mwezi gani? Tuwekane hapa hivi sasa, angalie balaa, mfungo pili wa mwezi gani Kiarabu, mfungo tatu mwezi gani, mfungo nne mwezi gani, kutakuwa ni balaa. Kisha uje umuulize, haya mwezi wa kwanza wa Kiislamu ni upi? Hiyo ndio balaa kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafahamu yetu, tufanye yetu, tusherehekee yetu, kwa sababu sherehe yetu ni ibada. Tufanyeni kama ibada. Kwa hivyo unapompongeza yule mtu usione kwamba wafanya tu, ile ni ibada. Sasa ndipo pale Ibn Qayyim akwambia utakuwa unapata nini? Madhambi. Tusijaribuni kufanya hivyo, wala si vita kuwapiga makafiri. Mwambie tu sheria yangu mimi hapo hairuhusu, hakutetu, ni kuambizana na kuelezana, mambo yataisha sampuli. Tuombe Mwenyezi Mungu atufahamishe dini yetu, atupe misimamo ya dini yetu, tupongezane kwa yetu na tuishi salama katika ulimwengu wetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim barul karim.